Hey guys, this is Mercy Junne hapa kama kawaida and I'm doing loyalty test. So kuna huyu jamaa anaitwa Harrison na mpenzi wake anaitwa Agnes. Agnes ako majuu, ameniambia nipigie Harrison simu aone kunaenda aje, atamtaja ama atamtaja. So without wasting time I'm calling Harrison. Tuone inakuwa aje. Here nisha dial namba yake already. Hope atamtaja. Anapatikana. Hizo Harrison inaingia. Hello.
Hello.
Harrison sasa?
Poa poa.
Uko mzima?
Ni nani?
Unaongea na June.
Niambie June.
Tunaweza ongea kidogo?
Sema sema.
Oh, sasa kuna huyu mrembo niko naye hapa.
Yes.
Anasema we ni mpenzi wake, anasema anakupenda sana, sijui kaa unamjua.
Uko na mrembo hapo?
Yeah, anasema anakupenda sana. So anataka tu mfanyie favor moja. Umtaje tu jina and at least afeel tu poa, ajue uko loyal kwake, unampenda na huna mwingine kando na yeye.
Sasa mimi umenipigia ukauliza kaa tunaweza ongea. Historia ya urembo mrembo inatokea wapi?
Si niko naye hapa, anataka useme jina lake ndo at least ajue kama unampenda ama uko na mwingine.
Aje?
Si ni simple thing tu hivyo.
Nani anaitwaje kwanza?
Anataka wewe umtaje. Kwani hujui mrembo wako Harrison?
Hey, bana. Sasa okay. Mimi ukinipigia unaniambia uko na mrembo hapo. Unataka mimi nikusaidiaje?
Sitaki unisaidie kitu.
Unataka nikusaidiaje?
Unaona the only thing mrembo anataka tu kusikia from your mouth ni only your name. Hiyo tu peke yake, nothing else.
Hakuna jina yake.
Only her name, sorry.
Jina yake si pia okay, mi najua jina yake. Kuna haja gani tena nikuambie? Ati
So anataka tu kujua kama ni yeye unajua ama unajua mwingine. Yeah, ajue tu.
hizo ni ujinga manze. Kama umenipigia kuniuliza story ya sijui jina ya demu yangu, hizo mi naona ni ujinga unaniambia.
So huwezi mtaja.
Juwezi nipigia ukauliza kama tunaweza ongea alafu unaanza kuniuliza ati jina bana, hiyo ni ujinga bana.
So huwezi mtaja kabisa mrembo wako. Maji anakusikiza.
Ati
Anakusikiza.
hebu mpe simu kwanza.
Sasa siwezi mpea simu before umtaje. Kwanza ni lazima kwanza umtaje ndo nimpatie simu. Kwani hujui mrembo wako Harrison?
Hey bana.
Jina tu ama uko na wengi unaogopa kuchoma? Amekata. Amekata simu. Let me call him again. Let me call him again. Sijui kama atashika, anakaa kichwa ngumu. Ndio inaingia. Mbona unakata Harrison?
Sikiza John, mi niko na girlfriend. Na hiyo story ya unanipigia kuniuliza jina girlfriend wangu.
Okay.
Kama umekosa kazi ya kufanya hii Nairobi manzee, please.
Hii ndo kazi nafanya, imagine. Sina kazi ingine, this is my work.
Unanisumbua, unanisumbua.
Sasa fanya hivi, kwa heshima tu yako sema jina then kate simu uendelee na shughuli zako.
Jina bana, mi niko na warembo wengi. Sasa ukianza kuniambia jina, mi naona nikawa unanisumbua bana.
Oh.
Na kama una kazi ya kufanya usinipigie tena. Tafadhali.
So in short uko na warembo wengi.
Eh bana, June. Shida ni nini bana?
Ah, sema tu akusikie, in short uko na warembo wengi.
Tunajuana.
Hiyo tu nataka kusikia.
Niko na warembo wengi sana manze.
Oh, sasa sema tu mwenye unapenda, mwenye kwa roho yako among those many, kuna tu mwenye unapenda ule mmoja.
Ah.
Mtaje huyo.
Jane.
Jen.
Ah.
Unampenda Jen sana?
Napenda Jane sana.
Huyu ndio number one.
Eh, number one huyo.
Na wengine?
Na kwani haunanga kazi ya kufanya ni kuuliza tu warembo wa watu ama?
Niko na hii ndo kazi nafanya. Sasa
Niambie.
na Agnes naye.
Ati?
Na Agnes pia kwa among those many.
Oh, okay, nimekupata.
So ni Agnes amekuambia unifanyie ujinga, si ndio?
Yeye ndiye amenituma aone kama uko loyal kwake, but no uko na jina.
Sasa ambia hivi Agnes, kama aliona haezi niaminia, umwambie hata mimi sina haja na yeye.
Like seriously?
Mimi niliacha akiwa Gulf.
Yes, ako Gulf. Sasa uliacha.
Mimi najua hapo Gulf.
Ako Gulf.
Sasa wewe unaniambia uko naye hapo, sijui amekutuma, mimi siwaelewi. Na hii ripoti umpe, umwambie mimi sina haja na yeye. In fact si yeye peke yake, si yeye mrembo wangu peke yake akienda kwa Gulf. Niko na warembo kama sita Gulf.
Eh? Mbona uko na wengi wote Gulf na wako mbali? Kazi yao ni gani?
Hey bana, mimi ni mwanaume bana, mimi ni mwanaume. Mimi ni mwanaume. Mwambie yes amenisaidianga. Mi ni hey. As in, umwambie mi sina haja na yeye, asione ni kana nisaidianga sana.
Sasa uko na warembo wa sita Gulf. Wa kazi gani wote? Wakupatia pesa ama wakufanyia nini?
Pesa, of course, pesa.
So una kazi unafanya wewe unaniongelesha vibaya.
Yes. Wewe ndo una kazi, wewe ndo una kazi. Hizi kunanipigia tumetumwa.
Sasa at least mimi niko na kazi ya kufanya kwa nakupigia simu watu wajue kama wako wapenzi wao wako loyal, but wewe kazi tu ni kutumiwa pesa na warembo wa Gulf wote sita.
Watu wagani wajue?
Si huyo nani Agnes like ajue sasa uko na warembo sita Gulf pia naye kama kujitoa ajitoe.
Nishakwambia, ishe hivi, mimi nishakwambia umwambie mimi sina haja na yeye. Sawa?
Mhm.
Basi yeye peke yake ako Gulf, asidhani ati oh, ati hizo pesa ananitumianga. Natumia pesa mingi sana, sawa?
Sasa hiyo ni kiburi ushapandisha sababu natumiwa pesa na warembo wengi.
Acheni hizo bana. Wewe pia kama una kazi wache hizo.
Sasa unajua kitu nda amekata simu. Simpigii tena kwa sasa. Si tushapata jibu, anasema kuna warembo wengi Gulf, kuna warembo sita Gulf na yeye ana kazi ya kufanya Kenya. The only thing ni kutumiwa pesa kusaidiwa na warembo sita. Ako na warembo sita Gulf. That is the thing. So no need to call him again. Agnes, penye huko nitakutumia hii audio ujue mpenzi wako unayempenda ako na wangapi? Six. Kuna warembo sita. So guys, if you need loyalty test, namba iko hapo chini. Just take my number, kuja WhatsApp, I will call me or WhatsApp me. I'll reply na nikufanyia loyalty test. Bye.